Hakika kwa pamoja tumefanikisha mambo mengi ambayo tunajivunia. Hivyo nachukua fursa hii kukipongeza Kituo cha Demokrasia Tanzania kwa kuona haja ya kuitisha mkutano huu ili kujadili hali ya demokrasia nchini, hususan tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa namna ya pekee nawapongeza viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa. Shughuli hii ni yenu na michango yenu ni muhimu katika kuimarisha demokrasia katika nchi yetu. Aidha, niwapongeze viongozi wa serikali mliopo katika hadhara hii kwa kulipa umuhimu suala hili na kuhudhuria katika mkutano huu. Kwa hakika, kitendo cha vyama wanachama wa TCD kuendeleza utamaduni huu wa kukaa pamoja na kuwashirikisha wadau ili kutafakari na kujadili kwa pamoja mambo yanayohusu nchi yetu ni ushahidi wa kuwepo kwa demokrasia, umoja na mshikamano hapa nchini. Aidha, hali hii pia inadhihirisha uwepo wa ukomavu wa kisiasa na siasa za kistaarabu ndani ya taifa letu. Nakushukuruni pia viongozi wa dini, asasi za kiraia, wadau wa maendeleo na mabalozi kwa kutambua umuhimu wa mkutano huu na kuja kujumuika hapa na viongozi wa vyama vya siasa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Nimeambiwa kuwa mkutano huu ulijikita zaidi katika kuangalia na kujadili sheria ya taifa ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, na mmetoa mapendekezo kwa ajili ya kuboresha chaguzi zijazo. Vile vile nimepewa taarifa kuwa mkutano huu ulijadili mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Serikali inaahidi kuyafanyia kazi mapendekezo yenu. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kama wadau wa demokrasia mmekuwa mkielezea changamoto mbalimbali kuhusiana na mfumo wa demokrasia na uchaguzi katika nchi yetu. Serikali imekuwa ikizifanyia kazi changamoto hizo. Mpaka sasa kuna maendeleo kadhaa ambayo serikali kwa upande wake imefanikisha na inaendelea kuzifanyia kazi changamoto ambazo bado zinaonekana ni kikwazo kwa ustawi wa demokrasia nchini. Ni mategemeo yangu kuwa mlipokuwa mnatafakari demokrasia ya nchi yetu kuelekea chaguzi zijazo, vile vile mlizingatia nafasi ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa katika kukuza demokrasia kwa makundi maalumu kwenye jamii. Mlizingatia ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika nafasi mbalimbali za maamuzi, pamoja na masuala mengine yanayogusa jamii kama uchumi na maendeleo ya watu. Sina shaka pia mlipata wasaa wa kutafakari namna bora ya kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu, utulivu, uzalendo na kukuza umoja wa kitaifa. Kila mmoja kati yetu ana wajibu wa kuyazingatia hayo ili kuhakikisha kunakuwa na maendeleo ya wananchi kupitia mfumo wa demokrasia. Napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuahidi kuwa serikali itaendelea kudumisha demokrasia nchini mwetu. Kwa mara nyingine, napenda kuwashukuru kwa kunialika mimi na wenzangu serikalini kuja kushiriki katika hafla ya kuufunga mkutano huu ambao ni moja ya kielelezo cha kukomaa kwa demokrasia katika nchi yetu.